Fuzu kujiunga na vyuo vikuu, basi sasa hivi wanapendelea kujiunga na vyuo vya kiufundi.
Natumai anavyosema ndugu Salo ni kwamba katika jumuiya yoyote mtu anapohitimu masomo lengo lake la hatima ni kwamba anataka kupata ajira ili aweze kujiendeleza. Imekuwa kinyume na ilivyokuwa miaka iliyopita. Vile vile tumeona Wizara ya Elimu ikiimba sana kwamba hivi vyuo vya kiufundi vimepewa uzito. Umekuwa ujumbe ambao umekuwa ukitambaa sana kwenye himaya kubwa ya taifa letu la Kenya. Kwa hivyo natumai kwamba mgala muhuwe na haki yake umupe. Nitasema kwamba serikali inajaribu kusisitiza kwa sababu kuna wakati ambapo katika taifa la Kenya tumeona vyuo hivi vikipoteza mashiko katika taifa la Kenya. Kwa hivyo huo ujumbe ambao umepita, naweza kusema kwa asilimia fulani umefikia vijana wetu ambao ama niseme watoto wetu ambao wameweza kuhitimu katika kidato cha nne ili kuweza kuona umuhimu, kwa sababu mara nyingi katika taifa letu hatujakuwa na wahamasishaji ambao wanafunza vijana kuhusu ajira. Vijana wengi wamekuwa wakienda vyuo vikuu kwa kutazama tu grade ambazo wamepata katika kidato cha nne, alafu wakifika vyuoni labda hawana maarifa. Kwa hivyo nitasema kwamba huo ujumbe umewafikia vijana na ujumbe huo umeanza kuleta matokeo ambayo ni chanya.
Naam.
Jambo la pili nitasema kwamba ajira katika himaya kubwa ya ulimwengu sasa hivi, ulimwengu unategemea maarifa ama kwa Kiingereza wanasema skills ambazo mtu alizonazo kwamba zinaweza zikamuweka katika nyanja fulani ya kutekeleza majukumu. Kwa hivyo natumai kwamba vijana wameanza kuona kwamba kuna haja gani tuende vyuo vikuu, na kuna watu wengi sana ambao wamepitia kozi mbalimbali katika vyuo vikuu, lakini maarifa ambao wamesomea hayawezi yakawanasibisha katika himaya kubwa ya ajira ama soko ambalo tulilonalo katika mchakato mzima wa maisha ya kilimwengu. Kwa hivyo wanaangalia ajira alivyosema ndugu yangu. Alafu nambari ya tatu nitasema kwamba pia udhamini wa serikali katika vyuo vyetu, sasa hivi kuna mbinu mpya ya kufadhili vijana ambao wanamaliza masomo yao katika kidato cha nne. Labda wengine wameanza kuona kwamba huu mchakato hautawafaa katika vyuo vikuu, wacha mwanzo waweze kupitia vyuo vya kiufundi ambavyo labda malipo yake yako chini kidogo. Naam.
Asante sana. Nipate kusikia kutoka kwako Bwana Wangenye. Najua umekuwepo katika sekta hii ya elimu kwa muda sasa, na mabadiliko haya ambayo tunayashuhudia bila shaka pia umeweza kuyaona kwamba ni kana kwamba nyakati zinabadilika, na vile vile wanavyosema Nyambeka na Bwana Abubakar, wengi wanalenga soko la ajira. Wewe unasemaje?
Asante sana Adrian. Mimi kwanza kama kiongozi, nimekuwa kiongozi katika sekta ya elimu kwa muda sasa, na kulingana na maoni yangu na kutokana na kitu tunaita experience. Mimi kama ningeulizwa, hata hapo tumesomewa hizo.